Ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu. Huyu hapa ni mtangazaji wenu Alobo 515 na leo tuko maeneo ya Des Moines, Iowa, na hapa niko na guest mkubwa, yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake. Karibu.
Asante kiongozi. Bo, mie kwa jina naitwa Faliala Ibunga Prosper na kwa jina maarufu bamingi wananifahamu kwa jina ya Fali Prosper. Asante.
Nafurahi sana kusikia hivyo Fali Prosper. Yani naona Kifaransa hapo. Sasa swali langu ni hivi, kwa sasa hivi au wenye wako viongozi sasa hivi, viongozi ya term yetu Pastor Job, unaona changamoto gani ni wanapitia hemo au pia unaona mapungufu gani ya wako napitia?
Bo, kwa Pastor Job mapungufu iko mingi kwa sababu nakumbuka wakati mie nilikuwa nikingaliki secretaire, bienye bilikuwa napita huko nyuma na bienye bilikuwa napita mwe wakati yake biko tofauti. Changamoto kubwa ya kwanza ni wingi wa batu wako na kia mingi kutoka Afrika na kukusanya watu wote iko na kuwa shida sana.
Ndio.
Ile ni changamoto ya kwanza. C'est-à-dire kunatakiwa kwa methode ama system ya kukusanya watu wote. Ile changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, uhaba wa watu kufika kumabikao.
Napika.
Unasikia?
Ndio.
Bo, changamoto ya tatu, kukikuwa tatizo, batu muchange franga. Tuseme kwa mfano ile franga banasemaka ya mwezi kwa mwezi. Batu mingi bako naiweka. Na ile batu bako na sababu yabo ndio maana ile franga bako naweka.
Ndio.
Na changamoto ya mwisho naweza sema uniuliza tu kwa Pastor Job ni batu mingi banasema bako natosha franga abo, aba yule franga iko naenda wapi na inafanya kazi gani?
Ndio. Gani?
Nafikiri hizo ndo changamoto kubwa.
Naona hapo ni changamoto kubwa sana yani, tena zaidi na tatizo na tetezi ziko nyingi nyingi sana kwenye mtandaoni kupitia wabondo wetu wa Des Moines, Iowa. Sasa tupatie sababu gani wewe unapenda kuwa president wa Des Moines wa Babondo wa Des Moines, Iowa?
Ndio mbo mie kwa kifupi naweza sema mbo, kia kwanza niko na ile haki kama vile mtoto wa Mbeme Mbondo kugombea, ile ni haki yangu.
Ndio.
Na kia pili naweza sema baada ya kutumika miaka mingi, nimetumika miaka 9 ama miaka 9, niko sekretari wa Babondo ku niveau ya Emmaus na ku niveau ya siri yetu. Kwa hiyo nimepata experience ya mingi, nilijiprepare na nilikubali nikuwe chini ya viongozi wengine juu nijiprepare
Ndio.
ili nije kuwa kiongozi bora.
Kiongozi bora.
Kwa sababu
Sasa kwa hiyo najua ulisema miaka kama 9 hivi huko unatumika na Wabondo pamoja. Sasa kitu gani ulijifunza? Vitu viwili tu vya ulijifunza kwa hao wa president wenye uko unatumika nao chini yao.
Bo, kitu cha kwanza nilijifunza ni kusema kwamba raia haiko inarizika na mambo ambayo viongozi wako wanaleta maprojet, tuseme plan d'action zao. Bo, tuseme kila kiongozi anakiaka mimi nikipita ndafanya hivi.
Ndio.
Bo, mimi nikipita ndafanya hivi. Raia haiko inarizika.
Riziki.
Kwa hiyo kitu kile nijifunza cha kwanza ni kusema kwamba inatakiwa kusikiliza raia. Inatakiwa kusikiliza nini? Raia. Nimejifunza hicho kitu kwa sababu raia iko nalia, haiko nasikilizwa. Hicho ni cha kwanza. Niseme hata vitu mbili.
Yeah.
Kitu ya pili naweza sema kile nilijifunza ni nijifunza kuwa kiongozi mzuri.
Kujifunza kuwa kiongozi bora.
Ndio.
Kwa kiongozi bora inamaanisha utakuwa unasikia jamii au aje?
Ndio, ile ndio matematiki.
Nasikia jamii.
Ndio.
Wakilia hiyo unawapatia.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi ukikuwa president wa Des Moines, ukiwa president wa Babondo Des Moines, Iowa, una project gani au una plan gani ya kuwaletea watoto wa Des Moines, Iowa?
Bombo, mie nilikala chini nikaona kwa kulingana na pesa zetu na uwezo wetu na pesa zenye tunachangaka, nikaona siwezi kamata vitu vya mingi vinavyotakia tushinda kesho. Inatakiwa tuanze na vitu vidogo vyenye tutaweza ili tufanye vitu vya kabambi.
Kama kitu gani kitu tunaweza?
Mie nilifanya projet ya laundry, projet ya mashine ya kufula manguo.
Ile ni projet nitafanyia batoto babondo bapa Des Moines, na kwa kufanya détail ile mabitu ama kuingia kwa kufanya kuchambua, kujua bo namna gani itatumika, watafaidika namna gani watoto babembe moyo projet na batakuwa na faida gani.
Ndio.
Bo hivi vyote vitu ni ile siku ya uchaguzi, jua tupata muda yenye iko suffisant kufanya dialogue na pardon, kufanya débat mimi na mwenzangu kwa mtandao, watu watuulize maswali.
Ndio.
Siwezi enda kiundani kwa sababu kwa kuchunga muda yetu, hiyo siku ya uchaguzi ndo nitaingia ndani na niweze kupasha watu habari mzuri na niende ndani kiundani niwaoneshe namna gani itatumika hiyo mradi yangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo, naona tutakuwa nafuliwa manguo kwa bure aise. Yaani wewe tayari wa Bondo wa Des Moines. Na pia nakupatia hii muda uambie wafeni wako au wale wavote kwa nini wakuvote. So hii ndio muda wako ya wewe kuambia kwa nini wakuvote.
Mimi nafikiri uliniuliza swali kwa nini nimegombea na ninapenda kuwa kiongozi wa hii mgini yetu ya Des Moines. Samani, pardon. Bo, kwa kifupi mimi naweza kujibia kusema kama kulingana na hiyo swali, mie kwanza niko Mbembe Mbondo, niko na ile haki ya kugombea, na kia pili mie nilijifunza mengi kulingana na hii uongozi yenyewe ulipita hapa. Nilikusanya ile matatizo kidogo kidogo yenyewe ilikuwa iko napita ndani kwa baba viongozi walipita hapa nyuma. Alors ile njoo nilinipatia mimi ile motisha ya kusema kama kulingana na hii matatizo abako naweza kuitatua, kila president mwenye iko nakuya anabakiza hii matatizo. Comme ça mie baada ya kurécolter lote ma problème nilienda kuiona mie niko solution ya babondo hapa Des Moines, na ile njo lengo kubwa ya mie ilituma mie nigombee. Asante sana kwa swali ndugu mtangazaji. Bon, mie kwa ndugu yangu babembe babondo bote wenye biko hapa Des Moines, vraiment ningelomba mke mnichagule, mnipe voix zenu. Mie njo kiongozi wenu mtarajiwa, na mie njo kiongozi bora mwenye muko naye kwa sasa hivi. Mie niko na experience ya hii kazi na pia nitakuja kufanya kama gisi Magufuli alifanya Tanzania. Hii Des Moines yetu itakuwa kama wakati wa Magufuli. Kwa hiyo mengi ambayo nitafanya siwezi kuisema hapa ku réseaux sociaux, kwa sababu hii ni kusema tu, lakini mwanaume ni kufanya matendo, fanya maaction batu wakuone, hapana kusema sema tu vitu ya mkinwa tu, no, onesha maaction.
Tena.
Ni ile tu ningewaambia ndugu yangu. Merci sana.
Nafurahi sana kusikia hivyo watazamaji wa Alobo Vibes TV. Mlisikia mwanzo hadi mwisho ye mwenyewe ana project zake na tena kwa nini, sababu gani anahitaji au anastahili kuwa president wenu wa Babondo Des Moines, Iowa. Na hapo hapo kabla neno nitamwambia neno fupi, usisahau kusubscribe na comment na kushare video ili watu wazidi kupata habari tofauti mbalimbali. Huyu ni mtangazaji wenu Alobo 515. Na furahi sana kwa muda wako.
Asante sana papa journaliste, tuko pamoja na karibu tena.
Yeah. Na tazidi kuonana siku ya Mungu.
Asante sana, tuko pamoja na ninalomba pia na wewe ulete watu wakiwa ni vote.
Yeah. Tuko pamoja tu. Ni kazi.
Okay, merci sana.
Yeah.
Tunashukuru papa.
Bye bye.
Bye.